Waziri wa Elimu Profesa George Magoha hii leo amekiri kwamba wanafunzi wapo tayari kwa mtihani ama mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kung'oa nanga wiki kesho. Ameyasema hayo katika ziara yake ya kaunti ya Mombasa na Kwale alikozuru baadhi ya shule za msingi na sekondari kuangalia maandalizi yaliyofanywa kwa mitihani hiyo. Mwanahabari wetu Marian Mwacharo kutoka Mombasa na mengi zaidi.
Katika ziara yake ya shule tofauti tofauti kaunti ya Kwale na Mombasa hii leo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesisitiza kwamba maandalizi yote ya mitihani ya kitaifa yamekamilika.
They were doubting Thomases, but you have seen with the example of the children behind us that they have recovered and they have covered all that they require to cover. The stress that they have is unfounded because as we administer the exams from Monday, all we need is what they have in the head. Whatever they have shall be good enough, and there is no cause for alarm.
Magoha ametoa onyo kali kwa yeyote ikiwemo wafanyikazi wanaofanya katika wizara yake ya elimu kwa watakaopatikana kujihusisha na udanganyifu wowote watachukuliwa hatua kali za kisheria, huku akitaja maeneo yanayojulikana kwa udanganyifu katika mitihani.
Few crooked people who may be my own staff or teachers or others who are cahoots with them, who are trying to confuse and tell the people that there are exams to be purchased. And the hotspot remains, as I said, headquartered in Isebania, Migori, and some parts of Kisii. We are watching you.
Waziri Magoha amesisitiza kuwa kila mwanafunzi atafanya mtihani katika kituo alichosajiliwa, huku wanafunzi wajawazito na wenye watoto wachanga wakihakikishiwa kushiriki katika mtihani huo. Mitihani ya kitaifa ikigonga hodi, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kwamba kile walichonacho wanafunzi akilini ndicho kitakachotosheleza katika mitihani ya kitaifa, na muhimu kuzingatia ni masharti ya Wizara ya Afya ya kinga dhidi ya msambao wa virusi vya korona. Mariam Mwacharo, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.
Na kwa kazi hiyo safi yake Mariam.